Kawa kama ilikuwa neno ndogo tu kuyatenda makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli binti ya Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda kumtumikia Baali, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyojenga huko Samaria. Ahabu akafanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Bwana Yesu asifiwe. So hii ndio neno leta taabu katika Israeli, na ndiyo ambayo ilichangia watu wa Mungu kupigana sana na kukawa na vita mingi zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ndio walitoka katika kuabudu Mungu wa Israeli wakaenda kuabudu miungu ambaye sio Israeli. Na hapo ndio maandiko yanasema ya kwamba Elijah akarekebisha madhabahu ya Bwana iliyokuwa imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Elijah akarekebisha. Ili aanze kurekebisha, huyu ndiye aleta kujenga madhabahu ya kigeni katika Israeli. Na ukame na njaa na taabu ikaanza kwao. Bwana Yesu asifiwe. So angalia hatari ya kujenga madhabahu ya kigeni katika familia ama katika mji ama katika nchi. Inaletanga vitu ambavyo si vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wao wakataabika kwa sababu gani? Madhabahu ya Mungu iliweza kuondolewa na wakajenga madhabahu ya Baali. So ukisoma tena kitabu twende 1830, First Kings 18:30. Ili uone ile kazi Elijah alifanya. Elijah alifanya kazi ya kurekebisha. Ninakuta kwa na hata nikwambie, na ni rahisi sana watu kuabudu madhabahu ya kigeni kwa sababu inakuanga na influence sana. Inavutianga watu sana. Maana ni kitu ambacho kinawapeleka, ni kitu ambacho hakina uhai. So kina watu wengi wana prefer na wanapenda sana kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakutanga hata ukienda mahali ambapo nyumba ya Mungu ama kanisa ambayo Mungu anatembea, watu wengi wapendi kwa sababu gani? Wanaishi maisha yao ya ajabu ajabu. So anajua akienda pale kuna mambo yako pengine itajulikana, sijui utafanya namna gani. So inabidi wanaenda mahali ambapo anatulia tu hapo na kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kisha Elijah akamwambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Tafuta kizungu ingine, version nyingine. Akarekebisha. Kwa hiyo kumaanisha waliishi, lakini madhabahu aliishi naye ilikuwa imevunjika. Ndio maana kiangazi, njaa, taabu, mambo mengi kwa ufuata. Akarekebisha madhabahu ya Bwana. The Elijah said to all people, come near, nikaribieni. So the people come to him and they repaired the house of the Lord that was broken down. Kwa hivyo ilikuwanga ikavunjika. Ilikuwa madhabahu ya Bwana, lakini ikafanya nini? Ikavunjika. Nasikia sema, nikaribieni nami nitaweza. Then Elijah said to other people, come near to me. And he repaired the house of the Lord which has been torn down, ambayo ilikuwa imeteketezwa na ikaondolewa. Amen. So hapa ndio shida Israeli ilianza. Walianza kupigana hapo na wakaanza maisha ambayo si ya kawaida. Mpaka Elijah nabii Mungu amtume alijua imasi lazima nirudishe order katika watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema ya kwamba katika madhabahu unakuta vitu tatu. Nikasema unakuta kuhani, dhabihu na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema mahali madhabahu ya Mungu imevunjika, people suffer a lot. It brings affliction to people. Nataka taabu na shida kwa watu. Nikuta watu wengi wanaabudingi hata mila na misimu yao ni wako maskini sana. Wako nyuma sana maendeleo, masomo, maisha ya kuishi. Maana wanaabudu vitu ambavyo havipeani uhai na vitu ambavyo havipeani masomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda mahali ambapo watu wanaabudu Mungu wa ukweli, unakuta ni wasomi, kuna maendeleo ya mboma, kujenga manyumba mazuri, kuna maendeleo ya maisha fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikija mahali ambapo watu waabudu sana mamila, vitu za ajabu ajabu, watu wanasema hakuna Mungu, that those people are very poor. Bwana Yesu asifiwe. Maana unapigwa pande zote Kwa sababu leo nilikuwa nataka kuendelea sasa, kwa sababu kuna kitu nilikuwa nataka nilisema hivi, nikasema ya kwamba kile kilifanya Ibrahimu afanikiwe ni madhabahu ya Mungu alikuwa anajenga kila wakati. Siri Ibrahim katika maisha, hata vita Ibrahim ikiwa ya kawaida, alikuwa ananyanyua mpaka mke. Lakini Ibrahim madhabahu ile alikuwa anajenga kila mahali akienda, ilikuwa inampatia victory siku baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa inampatia ushindi siku baada ya nyingine. Na aliingia madhabahu hata mara ya kwanza ametoka kwa nyumba ya baba yake. Mama baba ya Ibrahim walikuwa wanaabudu miungu ya watoto. Miungu ya watoto. Inaitwa miungu ya Moleki, Mesopotamia. Wakina Ibrahim inaitwa Mesopotamia, maana ilitokanga. Na ilikuwa inakuwa sherehe kama mara moja kwa mwaka ya kwenda kutoa sadaka kwa watoto. Ni firstborn wako ambao umezaa alikuanga ni sadaka kwao. Na hiyo siku kunakishwa moto ambaye ni mkubwa sana. Tauni ile kali sana. Sasa wanapiga mandrum wakiimbia miungu yao, na unakuta mtoto wako anachukuliwa kanarushwa kwa moto kusudi ya kupiga mandrum na kelele ili usisikie kilio ya mtoto wako akilia. So nasema Mungu amechukua mtoto wangu. Unaelewa? Wanapiga mandrum, wanaimba, wanarusha watoto kwa moto. Huyu amerusha wake. Ndio unakuta Mungu alipopatia Ibrahim mtoto, alimwambia nirudishie, niletee tena, aone kama anaweza mpatia mwana kama miungu ya baba yao vile alikuwa anafanya. So he was testing Abraham. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa anafanya sherehe kubwa sana. Inakuwa ni siku ambaye wamama wanaimba, wanacheza. Lakini ukilio kutoka kwa hiyo moto hautaamini. Lakini hizo drum zinapigwa hauwezi kusikia. Bwana Yesu asifiwe. So nikasema na ndio nakuta hata Yakobo alipotoka kukimbia Esau, mahali alilala mara ya kwanza. Hebu tuweke kitabu cha Genesis 28 verse 10. Tuanzie 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua ilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja na mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Sasa unajua amekimbia Esau na amechoka sana. Akaota ndoto, na tazama ngazi inasimamishwa juu ya nchi na nchi yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Yaani hapo, tuendelee, nitakuonyesha mahali kitabu kingine hiyo maneno. Na tazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi ilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, na utaenea upande wa magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Tazama mimi ni pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi, kwa maana sitakuacha atakapofanya haya niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Na naye akaogopa akasema, mahali hapa natisha kama nini? Bila shaka hapa nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Hiyo ni madhabahu. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akaitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, simamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Sasa ameweka magano hapo, akaita jina lake mahali pale Betheli, lakini mji ule hapo kwanza aliitwa Luzu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yakobo amekuja akakutana na malaika, wanapanda wanashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anawaangalia wanapanda wakishuka. So na hapo ndio sauti ya Mungu alipa. Nataka tuende kitabu ya Ibrania 24:12. Hebu tu nikuonyeshe kitu hapo, ili ujue ilikuwa nyumba ya Mungu na ni msituni, lakini huko aliyetangulia kwanza Ni babu yake ambaye ni Ibrahimu. Akajenga madhabahu Betheli na akaondoka. Nimesema Waebrania 12, tuweke au tuanzie 9, 19 kwa Kiswahili. Na mlio wa baragumu na sauti ya maana ambaye iliyosikika waliishi, wasiambiwe lolote lingine. 20. Maana hawakuweza kustahimili yale yaliyoamriwa, hata mnyama akiuguswa mlima atapigwa kwa mawe. Na haya yalionekana jinsi yalivyokuwa kutisha. Hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Hii ni wakati ambapo Musa ameambiwa na Mungu kuja mlimani, kitabu ya Hesabu. Na akaambiwa lakini ng'ombe ama mtu yote asikaribie mlima, na akaambiwa uweke ukuta, weka fence. Sasa atakayekaribia na kuuawa atauawa. Maana unakuja mlimani niongee na wewe, mwanadamu wa kawaida asikaribie, hata wazee, hata nani. Njoo wewe peke yake Joshua mlimani, na watu weke fence. Bwana Yesu asifiwe. So kukaa tetemeka kama naye alionekana jinsi alivyokuwa kutisha. Hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Maana mlima ilitoa moto, ikatoa moshi, ikatingizika, na Musa bado anapanda, anapanda, anapanda. Sasa nimeshikwa mpaka na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Anapanda tu na watu ambao wasionekane wakaribia. So that is the church of the Old Testament. Walikuwa wanakaa mbali, hakuna aliyekaribia patakatifu patakatifu. Yetu ni verse 22. Bali nyinyi mmeufikia mlima Sayuni. Sasa naambia kwamba wale mahali waliambiwa wasikaribie, wasikanyange. Sasa nyinyi mmeingia katika mlima Sayuni. Sayuni kuanisha kanisa. Sasa nyinyi mmeingia kanisani. Mahali waliambiwa msiende, ikawekwa mipaka, mtu yote asije karibu. Sasa nyinyi mmekuja mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Hii ni vitu ambavyo vinakuwa the church. Unakutanga ni kanisa, ni mji wa Mungu, ya pili Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi wa malaika elfu nyingi. Sasa hapa nimekuleta mahali mtumishi wa Bwana anaitwa nani? Yakobo aliona malaika akishuka na akipanda. Ni kanisa ya zamani. Anaona ngazi imetoka juu, ikatoka juu ikateremka chini, na malaika akishuka kupanda. Sasa nasema ya kwamba kanisa ya leo malaika hapana kushuka, hapana, anakaa katika Sayuni. Anakaa katika Sayuni. Lakini Yakobo aliona anapanda, hateremka saa hii nyumba ya Bwana. Aha, lakini sisi a new breed, a new generation, a new dispensation, kile tumefanyika, tumewekwa katika kanisa, mji wa Mungu aliye hai, na njia nyingine tunatumikia Mungu aliye hai. Si Musa aenda mlimani utafuta Mungu atuletee. Hapana, kila mmoja ana uwezo wa kuita Baba na akaitika katika maisha yake. Unaweza funga usikie sauti ya Mungu. Unaweza piga magoti usikie sauti ya Mungu. Lakini hapa anangojea Musa atoke mlimani, hawaambie kile Mungu amesema wafanye, hawaambie kile Mungu amesema watende. Lakini sasa hapa Paulo anaambia Biblia kwamba hatuko huko tena, ile matisho ya mlima imekwisha ondolewa. Tumeufikia mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni. Tuko duniani lakini church Yerusalemu ya mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Verse 23. Sasa hii ndio vitu vinapatikana mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliandikwa mbinguni na Mungu Mwenyezi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Tarudi tuzane kidogo. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, hata Yesu mwenyewe is the part of the church. Bwana Yesu asifiwe. Is an ambassador, mjumbe. Damu ya kunyunyiziwa, damu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe.
Damu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Damu inanena mema. Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyuziwa inanena mema kuliko ile ya Abeli. Damu ya Abeli inena nini? Kulipiza kisasi. 25, 25, tusikie 25 inasema hivi. Angalieni, msikatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana utaokokaje sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni? Anasema kama damu ambayo ilikuwa ya Abeli haikunyamaza, iliongea mpaka mbinguni kutoka kwa ardhi. Mungu akasikia, akalipiza kisasi. Asema, je, mtawezaje basi kuokoka na damu ambaye inaenena kutoka mbinguni? Inasema jengine, kama hawakuweza kunyamazisha damu ambayo ilikuwa ni ya Abeli ilipata kuongea, anasema hata hivyo hawataweza kunyamazisha damu hii itokapo mbinguni. Turudi nyuma, hata tusome za Kizungu. Unajua Kiswahili kuna vitu nyingi ongeangi. Tulianzia wapi? Maana tulianzia anzia 19. 19 19. Kizungu. The sound of the trumpet and the voice of one, so that those who heard it begged that the word should not be spoken to them. Yani waliposikia sauti kutoka mlimani, wakasema hapana, Musa wewe enda ukaongee na Mungu. Si hataki hizo story. Hiyo sauti vile ilivyokuwa, sauti of the prophet, should not spoke to them anymore. Enda tu katuongeleshe. Verse 20. For they could not endure what was commanded. Hawangeweza kuvumilia kile kilikuwa kimeamrishwa. And if so much as a beast touches the mountain, it shall be stoned or shot with an arrow. Na njia nyingine, ng'ombe ikaribia mlima hata iguze tu, inapaswa ipigwe na mawe ama na mshale. Kwa nini mawe na mshale? Ukiigusa hivi ipige na kofi, umeweza kuwa na jinsi hata wewe umekuwa pati yake, umeshiriki uasi na yeye. So aidha mshale ambaye si mkono wako, na hata mawe ambaye si mkono wako, utarusha tu lakini si mkono wako. Lakini ukigusa kuipiga hivi, wewe na ng'ombe mnapaswa muangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. It shall be stoned or shot with an arrow. Verse 21. And so terrifying was the sight that Moses. Yaani hiyo kitu tisha mpaka Musa anashuka. Anashindwa nini inaendelea hapa? Na anaenda bado mlimani ambaye inatisha watu. Was exceedingly afraid and trembling. Unajua ona madaktari wanafanyia kazi operation. Yeye haogopi. Ha? Kimguu kimekatika, unaona mtu anafanya hivi tu. Lakini wewe hata huwezi karibia hapo. Unakuta wakati operation theater, hakuna mtu anaingianga hapo. Kweli ama si kweli? Hata ndugu yako haruhusiwi kuingia. Maana daktari akiwekelea kisu anasema, wewe wacha, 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 huyu ni mzee wangu. Hey, huyu ni first born wangu. Wacha, wacha daktari. Bwana Yesu asifiwe. So unakaa pembeni. Hii daktari akiamua kuchukua choka hapa sio mpupa. Pu. Nasema hata huwezi hata wakati mwingine operation inafanywa usiku umelala, umeenda nyumbani umelala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imagine mtu amefanya operation kwa ubongo. Unajua kichwa hiyo yote imejaa mifupa. Ubongo. Bwana Yesu asifiwe. Operation ya ubongo. So anasema ya kwamba hata Musa aliyekuwa mtumishi wa Mungu aliweza kuwa na hofu. Sasa hata mimi kunaitwa, lakini kwa sababu nimeamrishwa, kuna force inanisukuma niende tu nikafanye, lakini hata mimi sitaki. Ni kama wanajeshi, ukisha kula kiapo kupigania taifa, ukisikia vita iko wapi, mkitubu utaenda tu, maana sio wewe, ni sheria na kiapo uliyekula. Unakuta mwingine anapigwa bunduki, anarudishwa kuzikwa, na unabaki bado kwa uwanja wa vita. Amrishwe bado mwingine amekufa. Hapana. Sasa Musa, sasa hata mimi niliogopa. Verse 21, 22. So, but you have come to Mount Zion. We have come to church, to the city of the living God. Kwa hivyo kanisa ni mji wa Mungu aliye hai. Ndio maana kanisa hakuna kifo, ina uhai.
Madhabahu ina kifo, naletanga uhai. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa nini? Destiny za watu. Uhai wa nini? Biashara za watu. Uhai wa nini? Ndoa za watu. Kuna watu wengi kama si kanisa saa hii wangekuwa wamekufa, wakazikwa na wakasahaulika. Unanielewa? Wengi sana. Lakini maana umekuja mji wa Mungu aliye hai, maisha yao inabadilishwa. Anarudishwa sura yake, ananona, anakuwa mtu wa maana, anapewa mpaka jina, anaendelea kuishi maisha ya furaha. Amen. The city where the church we have a living God. The heaven Jerusalem to an innumerable company of angels. Na mahali kuna malaika wasiyekuwa na hesabu, wasihesabu, maelfu. This is the people, things we meet in the church. This is the element in the church. Bwana asifiwe. Lakini tunaamka tunasema, tu niende tu kanisani leo. Wacha tu nifanye hivi tu. Naelewa? Lakini Mungu hizi vitu zote ameweka zinakungojea. Ukiingia tu hivi napata uzima. Ukiingia tu hivi napata uhai. Ukiingia tu hivi napata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So nilisema ya kwamba madhabahu ya Mungu isababisha ukapate kurithi. Ukapata nini? Nikwambia siku nyingine ya kwamba kuna watu ambao wana baraka ama wana mali, akisha kufa hivi mali yake inakufa na yeye. Maana si baraka ya vizazi. Si baraka ya nini? Ya vizazi. Yeye alifanya ujanja wake akapata mali yake. So nyinyi, lakini Mungu anataka, unasikia anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Ni Mungu ambaye ni wa vizazi na vizazi. So madhabahu ya Mungu inasababisha mtu anapata kurithi. Na kama unataka mji yote ambaye uko uwe na matokeo ya maisha ambayo ni tofauti na wengine, ni lazima uwe na madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na nini? Na nikasema ndio siri iliyokuwa nani? Na Ibrahim. Kitabu ya Mwanzo 15 mstari wa 8. Nasema ya kwamba madhabahu Mungu wa Ibrahim akajenga madhabahu ya kwanza. Akaita Betheli, akajenga ingine. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke kitabu ya Obadia 1:17. Obadia iko na chapter moja tu, chapter moja. Obadia. Obadia 1:17. Maipata kwa Kiswahili. Bali katika Sayuni watakuweko wenye kuokoka, na itakuwa mtakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Umeelewa neno hiyo? Nilikwambia Sayuni maanisha kanisa. Katika kanisani kutakuwa na wenye kuokoka na utakatifu, na nyumba ya Yakobo watamiliki miliki zao. Kwa hivyo madhabahu makanisani watu wanakujanga kupata miliki yao. Kuna hazina nyingi zimefichwa katika madhabahu ya Bwana, na tukiingia tunaanza kumilikishwa. Miliki ya kazi, miliki ya biashara, miliki ya maelimu, miliki chochote unahitaji. Sasa Sayuni kutakuwa na utakatifu na kuokoka, na nyumba ya Yakobo watapata miliki yao. Mungu ako makini sana na watoto wake kumiliki. Anaambia Musa ya kwamba na watu wa nchi mliomilikiwa na wapeleka nchi mkamiliki, na watu wa nchi ya Wahiti, na watu wa nchi ya Yebusi, na watu wa nchi ya Wafilisti, mwende mkapate kumiliki. So I'm taking them out. Na waondoa nchi yao, mpate kuchukua, mpate kupata miliki. So Bwana anaambia Joshua kwamba, Kalebu ya kwamba maana nyinyi mara wengine mtaweza kumiliki hiyo nchi, nyinyi na uzao wenu. Bwana Yesu asifiwe. So kumiliki ni part ya maisha yetu. Kumiliki ni part. Na ukisikia mahali kuna miliki, kuna kuwa na vita. Unaona nini? Maana hiyo unasikia kumiliki, kuna mwingine amekalia.
Kuna mwingine ako naye. Hebu tuweke kitabu cha Mwanzo 22:17. 22 ama 21. Weka 22:17. Meweka hiyo. Hebu tuanzie 9 ili tuelewe vizuri. Ni Bible study. Sasa tuanzie 9. Tuende Mwanzo 22 mstari wa 9. Mwanzo 22 mstari wa 9 ili tuelewe vizuri. Nataka kupeleka vizuri pole pole uelewe. Ukianzia hapo juu inaongea kuhusu Ibrahimu aliambiwa na Mungu akatoa mwanako kama dhabihu. Wakafika mahali fulani, mahali pale walipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko. Akaziweka tayari kuni, kisu, kisha akamfunga Isaka mwanae, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Unaelewa hapo? So Ibrahimu ameenda, ameenda nchi ya Moria nitakayokuonyesha. Na alipofika akajenga madhabahu mwenyewe. Nilisema siku nyingine ya kwamba ni lazima kila mtu ajenge madhabahu yake. Hakikisha umejenga madhabahu yako na umetunza moto madhabahuni mwako upate kuwaka siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Akaziweka tayari kuni, kisha akafunga Isaka mwanae, akaweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Twende. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitoa kisu ili amchinje mwanae. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Hapa naulizanga, na kama Ibrahimu hakuwa anasikia sauti ya Mungu, si angechinja Isaka? Angesikia sauti mara ya kwanza kwamba toka uende ukatoe Isaka kama kafara, na atoke aende. Akifika njiani akasahau kusikia sauti ya Mungu. So yeye aliambiwa ende ukatoe sadaka. Angeenda tu na akifika tu na achinje mwana. Mungu amweza, umefanya nini? Si ni wewe uliniambia. Lakini ndio nasemanga ya kwamba Mungu aongeangi mara moja na Mungu aongeangi na njia moja. Nikwambie kweli, si mara moja hivi. Nimeamua kufanya kitu fulani mahali, na hapo fika nasikia hapana, hii kitu nafanya, ongezea kitu kingine. Si mara moja. Hata mahali naenda hata kuhubiri, nasikia hata kutoa sadaka fulani. Nikienda tu hivi sasa naambia hapana, ongezea sadaka ulikuwa unatoa. Si mara moja mara mbili. Ni nini? Unaweza kuwa kuna vile umezoea kufanya vitu kutoka point A mpaka B, lakini katikati hapa Mungu wangu anaongea. Umenipata? Sasa lakini wanadamu wanapenda sana ukawaida. Ile alifanya jana, afanye leo, afanye kesho kutwa. Bwana Yesu asifiwe. So kama Ibrahimu hapa hakusikia sauti ya Bwana, angesema si Mungu ameongea nikatoa Isaka sadaka hii, wacha mimi niende. Akufika tu hata na shughuli, jenga madhabahu, wewe kuja hapa haraka. La, akamfunga, akainua kichwa, akamchinja. Mungu angemshangaa. Kwa sababu gani? Sasa hivyo ndio tunafanyanga mess nyingi sana. Kwa sababu gani? Tumekataa kusikia ile sauti ya kwanza tulipoambiwa. Tukasema asili Mungu alisema. Unajua hata Mungu anaweza kuambia kitu, sio nikwambie. Mungu anaweza kuambia kitu 100%. Na uende mahali mtu akwambie ni Mungu alikwambia hivyo, lakini fanya hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivi na hivi. Na umwambie hapana, sifanyi. Ni Mungu aliniambia. Ha. Ule kijana nabii aliambiwaje na Mungu? Ule kijana nabii aliambiwa na Mungu, nenda uangushe madhabahu na usirudie hiyo njia ulikujia na usikule kitu kwa mtu. Sawa? Hebu tuende hapo, tutarudi hapa. Twende hapo. Kitabu First Kings 13. Nataka nikuonyeshe. First Kings 13. 13 First Kings 13 verse 1. Naonyesha kijana. Sasa kijana alitegemea sauti ya nabii, lakini alisahau kusikia sauti ya Mungu tena. Sasa kutoka mtu akatoka mtu wa Mungu. Nimesema Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza. Inasema hivi: tazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa Bwana akafika Betheli. Na Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukuze uvumba. Yeroboamu alikuwa mfalme. So anafanya kazi ambayo si yake. Maana kazi ya kufukuza uvumba ana ibada ni ya kuhani. Verse 2.
Kadhaa. Umegoma. Basi mtu huyu akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akisema, madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazikwa katika nyumba ya Daudi, samahani, atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani mahali pa juu, wanaefukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu ateketezwa juu yako. Yaani jamaa amepeleka nyuma, anaambiwa kwamba madhabahu umejengwa hapa hii, kutainuka mfalme atakayechinja manabii na kuja kuchoma mifupa katika madhabahu. Atakuja katika uzao wa Daudi, mpaka anapeana jina, ataitwa Josia. Bwana Yesu asifiwe. Atakuja kuchoma. Sasa huyu mfalme yeye anaenda afanye nini? Aende afukize uvumba kama mfalme, lakini judgment tayari imetolewa katika ule mji. Akatoa ishara siku ile akisema, sikia bila sema, baada ya kusema hii ndio ishara yake. Hii ndio ishara inayonenwa Bwana, tazama madhabahu itapasuka, majivu yake juu yake itamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu aliyopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akisema, mkamateni basi yule mkono wake ulionyosha kakatika, wala kuweza kurudisha kwake tena. Sasa kamata yule mkono hiyo chini, pa akatika yote, maana amesikia kile kuhani ameongea. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya mtu nyingine, ama niyo umeleta tu, madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yake arudisha 4 kwa wale hatujafikia. Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, papiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akisema, mkamateni. Basi yule mkono wake ukaunyosha katika wale hakuweza kurudisha kwake tena. Kakauka. Haya, Kiswahili basi ni tofauti. Haya, madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahu yakamwagika, sawa sawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Kile tu amesema kimetimia. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako, kaniombee inirudishie mkono wangu. Tena yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ilivyokuwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani matisho yote alikuwa naye, kamata huyo mkono umekatika. Sasa ameenda kuomba, anasii Mungu, wewe irudi mkono wangu urudi. Bwana Yesu asifiwe. So yule mtu wa Mungu akamwombea Mungu na mkono wake ukarudi. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja na wewe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa. Maana ndiyo niagizwa neno la Bwana kusema usile chakula chote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia uliyoijia. Yaani sasa huyu jamaa anamwambia kwamba mimi nimeambiwa, hii ndio maagizo nimepewa na Mungu. Ni kweli nimekutendea umepona. Unajua sometimes ukitendea mtu kitu kizuri anataka aende kushukuru. Hata angekuwa kwa mfano pengine angepewa gari, angepewa pesa, angepewa hata nyumba mpya imejengwa, si ametendea mfano muujiza. So anambia Mungu ananiambia nisirudie njia, nisikule chochote. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kama ni mlafi anaenda na kula, lakini ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amekula na amekunywa, lakini kile amefanya ni sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku tunaenda kuhubiri Moshi. Tunaenda kuhubiri Moshi mwaka juzi, na mwaka juzi au mwaka jana. So tukihubiri huko mama moja akaja akasema, naomba kesho mkuje kwangu msini wapikie breakfast hii tukule tuombe pamoja. Haya sisi kwa maana alikuwa rafiki ya Pastor Baraka, anamwambia sawa, hamna shida mama. So usiku mimi nikaamka maombi naomba. Sauti kaniambia mkienda hiyo mboma msikule chochote, msikule chochote. So mimi ni usiku niko maombi naomba. Haya tukamaliza.
Ule mboma tulikuwa tunaona alikuwa mzee mwenye alikuwa na gari. Mzee akatuambia twende basi tupite twende kwa ule mama. Tukiwa jioni tukienda, Pastor Baraka akasema ya kwamba na hiyo mboma tunaenda tusikule chochote. Nilisikia tukionywa na Mungu usiku, nikamwangalia. Tukaangaliana. Bwana Yesu asifiwe. So tukaenda tukafanya maombi. Mama akasema hii jamani nataka niwapigie chai. Nikamwambia hapana mama, sio kuli chochote. Tuko sawa kabisa. Mko sawa? Sisi tuko sawa. Mko maombi? Tukamwambia tuko sawa. Haya, sisi tukarudi. So nimekuja kukaa baada ya wiki mbili naandikia mama. Anambia unajua kuna siku tulienda Moshi. Tukaenda kuomba mahali fulani. Sauti ikatuambia tukule chakula. Mama aliniambia na mimi niamka usiku mkiwa Moshi nikiwaombea nikaona mkirogwa na chakula. Mkirogwa na sasa unaona hiyo ulimwengu wa roho. Yaani wewe unataka kwenda kukula na huku ulimwengu wa Mungu amesema kwamba msikule. Na si chakula halali, ni ya kwamba anasema kwamba kuna mwenye haki huangamia katika haki yake. Umenielewa? Kuna watu wengi wanajaribu kujipendekeza kwa mtu, kumbe unadhania unafanya vizuri, kumbe ni kumalizwa na malizwa. Bwana Yesu asifiwe. Unasema, ule mtu mimi najua na Yesu amenifunika maisha yangu siri, lakini kuna mwenye haki ambao angamia katika, na hata kama kuna damu ya Yesu Kristo hauwezi na njia roho ikipita usimame juu kuna damu ya Yesu Kristo itapita na wewe. Ama ukipika ushike moto useme wacha nishike damu ya Yesu Kristo itanilinda. Ndio maana umepewa masikio na macho ya kiroho na hata ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua usile chochote. Verse 10. Jamani, masaa yangu imeenda. Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala kurudi kwa njia. Unajua ile njia Betheli. Ya tuendelee haraka kwa sababu ya muda. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyemwambia mfalme, hayo naye alimwambia baba yao. Kwa kumbe vijana wao nabii mzee walikuwa katika ibada. Wakaenda waambia kwamba leo tumeona maajabu. Kuna mtu amekuja hapa, amefanya miujiza kama alikuwa anafanya. Amefanya akanena, mfalme akanyosha mkono ukakatika. Sasa anamuelezea habari. Na baadaye akamwambia mpaka mfalme alipomwambia twende nyumbani kwako ukale. Jamaa alimwambia hapana, Mungu amemwambia nisile, si ndio njia. Haya twende. Baba yao akawaambia amekwenda zake kwa njia ipi? Kwa maana wanaye walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Nikwambie tena, nikusaidie kisa kama mtumishi wa Mungu, nikusaidie. Hii maisha siku hizi mtu unaweza kuwa unatoka hapa, unaelezea kila mtu umeenda wapi? Hey, mimi naenda Nakuru. Hey, mimi naenda Mombasa. Mimi naenda Dar es Salaam. Hiyo maisha jamani mtaachana naye. Jua dunia ambayo tunaishi, dunia imejaa uovu wa kila kona na kila njia. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Imejaa uovu. Anauliza ameendea njia gani? Ni gani amefuata? Kitabu mimi nikienda nyumbani, mpaka leo Mungu akanionyanga. Kitabu nikienda nyumbani, nilikuwa napigia anko yangu, nakuja siku fulani, pigia friends. Naye kaenda mpaka kwa mtandao kila mahali nikienda. Siku moja nikaambiwa na Mungu, hii vitu unafanya utaacha. Unajua kila mtu ana level yake kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali mpaka nawatokezea hapa. Haya, kwani nilikuwa nakuja? Nilikuwa njiani tu. Na ikafika mahali hata nikienda, siendi hata kwingine. Na kwingine hata nikienda, hata ungeimba chakula yenu sikuli. Na sihitaji. Watu wengi wamemalizwa. Wamemalizwa na watu wa kwao. Mimi nakwambia kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wengi. Wengi. Wewe unadhani uko smart na wanakupenda vizuri. Nani? Hata Yesu mwenyewe alisemaje? Adui wa mtu ni wa nyumbani kwao. Maana una macho ya kiroho. Hautaamini. Juzi nimesikia mtu mmoja ana ugonjwa fulani. Mimi nikakaa tu nikimwombea. Nimemwombea. Alikuwa amesafiri nyumbani kwao. Nikamuuliza, ulipala nyumbani kwenu, ulifanya nini na nini? So nilipoongea naye, akaniambia nyumbani kwenu niende nikafanya hivi na hivi na hivi. Mtu fulani ambao asikiza rangi na mama yangu akatuletea mahindi tukakula. Tukafanya nini? Tukafanya nini? Na asikiza rangi na mama, yaani ndanda ya mama yake wasikiza rangi siku zote.
Aliposikia niko huko alisema fulani amekuja, mpelekeeni hizi vitu. So ikapelekwa. Akala, akanywa. Kabla atoke huko, mama yake ni mgonjwa kiwango kwamba amepelekwa hospitali. Umenipata? Kiwango ambaye amepelekwa nini? Hospitali. Baada ya hapo ametoka huko, ameenda shughuli zake. Ile ugonjwa wa mama alipelekwa hospitali, naye ikamkamata. Kuna kitu kilikuwa kimefanyika ama kuna kitu kilikuwa kimefanyika? The same sickness waliopelekea mama yao hospitali ndio naye ikampeleka hospitali. Ilikuwa chakula nzuri hiyo. Na mimi nikimwambia wewe hii kitu kuna umetoa kwenu kule ulikuwa, nielezee huko ulienda kufanya nini? Wanaweza siwe. So saa nyingine ni lazima hata unaweza kuwa rafiki na unajua kwamba huyu si mzuri, hata kuletea chakula usimwambie rudi naye, wewe kaa hapo tu. Akitoka unapea umbwa ama unapea kuku, na kama ilikuwa ndani lazima inaenda na kuku zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ameendea njia gani? Jifundishe kufanya vitu vyako ukiwa umetulia. Niliambia siku nyingine watu kwamba shetani hakuangi na nguvu. Shetani anafuataka kile amesikia ukiongea. Umenielewa? Na asomange akili za watu. Anaambiaje hawa? Ati Mungu aliwaambia, alisikia. Ati Mungu aliwaambia, alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia kina Miriam na kina Aaron. Anambia ati Musa ndiye ameomba, ndiye peke yake anaongeleshwa na Mungu. Si nini nini nini. Anasikia maneno yako ile ambayo unarushanga. Yale unatabiri wangu, naambiwa mwaka huu utabarikiwa. Anakamata hiyo neno, anatembea nalo. Kile mahali ukienda anafunga njia. Sasa maana shetani siku hizi amenizoea. Kama mahali ukienda anafunga njia, alisikiza kupitia wewe. Maana anasema kwamba walipomwona Yusufu kwa umbali, wakasema kamuonaji na kamwenye ndoto kanakuja. Tukaue tuone ndoto yake itakuwa namna gani. Walijuaje ndoto ya Yusufu? Maana aliwaelezea. Bwana asifiwe. Kuna vitu unapaswa kutangaza na wengine hata hawana habari. Ama mtu anasikia anasema haya, kwani ulikuwa ufanye hivi? Haja, kwani ulikuwa ufanye hivi? Sasa unanunua gari, hakuna mtu anajua kwamba unanunua gari. Mpaka ule akonya ururu, ule akolamu kwa Mpeketoni. Wanaweza siku. Hata kuna watu wengi wanasema mimi naenda nimepata passport na visa naenda Amerika. Na kuambia hata airport ya kukanyanga miguu ilivimba. Unajua hivyo? Ama una habari? Wengi sana. Mwingine sana nimepata msichana anataka kufanya harusi. Ndugu mwingine tukiwa mahali fulani, ndugu ambaye najua tukiwa Mombasa. Ndugu amesikia ndara fulani na ndugu fulani. Ndugu alienda fasting 3 days, akasema fulani au tolona fulani. Na hiyo jumbe ilivunjikanga. So baadaye ndio watu walikuja kusikia story. Ndugu alienda mlimani kufanya nini? Kuomba. Na wanadhania ni shetani alifanya nini? So kile kifanya kitu nini? Ndugu alienda kuchumbia yule msichana, anamwambia unajua nini? Nilifunga nikaomba ili uachane na jamani kuoe. Yule ndio akamwambia wewe ni shetani ya milele. Usiende karibia mahali niko. So ndio baadaye tulikuja kupata nini? Taarifa. Wanaweza siku. Baba yake akamwambia amekwenda sasa kwa njia ipi? Kwa maana wanaye walikuwa wameiona njia ile aliyeendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. Aha. Akamwambia wanaye, nitandikieni punda, mkamtandikie punda, naye akampanda. Tuendelee. Akamfuata mtu wa Mungu, akamkuta ameketi chini ya mwaroni. Akamwambia, je, wewe ndiye yule mtu wa Mungu uliyetoka katika nchi ya Yuda? Akamwambia, mimi ndiye. Yaani jamaa mpaka ameenda akachoka. Akamwambia, karibu kwangu nyumbani ule chakula. Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja na wewe wala kuingia pamoja nawe wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa. Kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana usile chakula wala usinywe maji huko wala usiende kwa njia uliyoijia. Unasikia vile nawaambia? Mimi nimeambiwa. Hii ndio maagizo ya Mungu. Ndio nimeambiwa mimi. Akamwambia, mimi nami nabii kama wewe. Na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema Mrudisheni pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akunywe maji. Lakini alisema uongo. Msikia amemwambia, mimi ni kama wewe. Mtu ananiambia kwamba unataka kwenda mitumba wapi? Dar es Salaam. Mimi naenda mitumba. Si ulete pesa nini nikuletee? Hata ulizi Mungu nampatia pesa yako. Pu. Wote muona tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata mimi nauza kitu fulani. Mimi hata mimi nafanyanga. Hata uendi kuuliza Mungu. Wewe si umeona mtu ako nini unasema, "Ai, na Mungu amenitumia mtu." Si mtu umetumiwa, umekuja kunyoroshwa. Na you are very comfortable. Na ni uvivu wa kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Anambia hata mimi ninaambiwa Mungu kama wewe. Tumefanana na wewe. Na malaika amesema njoo ukule. Basi huyu kijana ningemwambia nipatie time niende kaombe. Nitarudi. Hii imetokana nini? Imetokana na Ibrahim. Kama kusikia sauti ya Mungu angechinja Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Angechinja nani? Isaka. So huyu kijana twende na 18 tumalizie neno nimalizie haraka. Muda wangu umeenda kuisha. Basi yule mtu akarudi pamoja naye, akala chakula, akanywa maji nyumbani mwake. Hata ikawa alipokuwa ameketi mezani. Unaona sasa Mungu hakuwa ameongea, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Sasa frequency yake tayari imeenda. Akamlilia yule mtu wa Mungu akitoka katika Yuda akinena. Bwana yaani sasa anaanza kumlilia. Bwana asema hivi, sababu umeiasi sauti ya Bwana wala kusikia kushika amri yake, amri ile aliyokuamuru Bwana Mungu wako. Bali umerudi ukala chakula ukanywa maji palipokuambia usile chakula wala usinywe maji, maiti yako haitalingia kaburi za baba zako. Yaani kwa naambia kwamba mahali mnazikangwa utaizikwa wewe. Mimi naambianga watu hivi, awe mume wako, awe mke wako, hawe nani, mtu atakayefanya muasi Mungu kamba naye. Umenipata? Maana utapata ghadhabu kubwa na hawatakusaidia, hawatakushirikisha, yaani hautakuwa pateka hii adhabu yako utakayopata. Bwana Yesu asifiwe. Awe nani ama nani. Kuna watu wengi sio na kilio kikubwa sana kwa sababu walifanyika kuwa pateka na watu fulani kufanya uovu. For example, sema si tuue huyu. Si tuue huyu. Si tufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. So vitu mingi tu. So people are suffering in life in silence. Maana ile vitu ambavyo usiwahi kubali kupateka hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi. Mwambie hapana, mimi siko hapo. Niambie kama niko na kazi inaisha. Iishe, Mungu atanipatia nyingine. Si uzaliwa na kazi. Wewe nilikuwa nazaliwa nimeandikwa safari kwa hapa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. You stand on ground. Sasa huyu kijana kwa sababu gani? Alipokataa kusimama katika neno la Bwana, sasa ndio nabii anaanza kulia. Basi alipokwisha kula chakula na kunywa maji, nabii alimrudisha akamtundika hapo. Na huyu nabii anajua jamaa hatafika. Tuendelee. Basi na alipokuwa amekwenda zake, simba alimkuta njiani akamuua. Maiti yake ikatupwa njiani, na yule punda akasimama karibu naye, na yule simba naye akasimama karibu na maiti. Imagine simba hajakula punda. Imekula jamaa peke yake. Bwana asifiwe. Imekula jamaa peke yake. Hata sengine hata washirika wanafanyanga hata makuana wanaingia kwa shinda. Washirika wenyewe tu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Siulize Musa. Musa amekasirika mpaka amefanya hajaenda Kanaani kwa sababu yao. Hasira. Uitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hasira, chuki. Mimi naambia watu wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Hiyo vitu vingine achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kusumbuka kwingi. Si fulani bwana akufanya hivi, fulani raia afanye hivi. Wewe jua tu ni Mungu alikuitanga na Mungu ndiye analipanga watu wake. Sio tunafanya katika nyumba ya Mungu. Jua ni Mungu analipanga watu. Na atakao utalipwa na pasta ama bishop ama dini yenu, itakulipa kwa sehemu. Lakini baraka za Mungu ni tele sana. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu ni tele. Lakini macho ya nje hutudanganya.
Wewe angalia Elisha amefuata Elijah, anaenda akimtumikia na alipi mshahara. Lakini Elisha alijua kile mimi nitapata inapita pesa. Na alipokutana kumwambia unataka nini? Pengine Elijah alikuwa na farasi ile mbio inakimbia sana dunia nzima. Pengine alikuwa na estate yake. Pengine alikuwa mpaka na manyumba yake. Angamwambia niachie nyumba iko Runda, nyumba iko Karen. Lakini anamwambia tu mimi naomba roho yako mara mbili. Nikipata hiyo mimi sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni wengine, so benki yako ina pesa ngapi? Si unipe milioni 10 tu. Milioni 10 tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani punda si imejaguza, lakini imeguza watu wa Mungu. Turudi mahali tulikuanga. Hii imetokana na ile kitabu ya Mwanzo 22, tulikuwa mstari wa 12. Mwanzo 22:12. Akasema, usinyoshe kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo haukunizuia mwanao wa pekee. Yaani hiyo sauti pekee yake kusikia Ibrahimu, ilibidi Isaka asikufe. Nikwambia, lakini kama hakuwa anasikia sauti ya Mungu, angeua mtoto bure. Na angealikuwa kwa Biblia muuaji. Mungu alitaka atoe sadaka na kumuonyesha mimi ni the provider. Mimi ndio ambaye napeananga. Hata naitaka vitu haviko kama kwamba viko. Bwana Yesu asifiwe. Verse 13. Sasa hii ametoa Ibrahimu akainua macho yake, angalia, tazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe. Sikia nikwambie, katika kutembea na Mungu sikia kitu nakwambianga. Umenielewa hivyo? Katika kutembea si kila kitu. Na the more unaenda Mungu anakijifunua kitu baada nyingine. Kitu baada. Wewe unafikiri kija Namanga, tuliambiwa utapata plot Dubai. Ukitoka Kitengela, enda Namanga, utakuwa na kanisa mahali fulani, waenda mahali fulani, utakuwa naye Dubai, nitakupea nyumba yako, utajenga mahali fulani, nitakupea gari na kaaje. Hakuna vitu kama hizo. The more unatembea na Mungu anaenda akiachilia vitu pole pole. Haya, kumbe ilikuwa nifike hapa. Haya, kumbe ilikuwa ifanyike hapa. God, Mungu haupeangi mtu details 100% hata siku moja. Musa alipewa ishara ngapi? Mbili kwenda kwa Farao. Moja ilikuwa ya nini? Fimbo kuwa nini? Fimbo kuwa nini? Na ya pili, weka mkono wapi? Weka mkono kwa makwapa. Ishara mbili alionyeshwa jangwani, lakini alipiga ishara 10. So hiyo ingine ndio huko mbele. Ukifika huko nitahakikisha umejua kila maana. Hasa watu wengi kwa sababu gani? Wanakosa. Usipotii maagizo ya kwanza, maagizo ya pili na baraka ya pili, hautasherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa amechukua mtoto wako mupeleke mlima Moria, na akaondoka naye. Lakini kumbe Mungu ameamua, anajua tayari amepanda mlimani Bwana na akafunga mbuzi, anangojea Ibrahimu afike tu, maana kuna siri anataka kumpatia. Nasikia Mungu anakuambia si ufunge siku mbili. Sasa mimi nafungia, naombea nini siku mbili Mungu? Kumbe kuna vitu anataka kufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Siku mbili tu. Kumbe kuna vitu anataka kufanya nini? Hata unasema sasa mimi nafungia nini? Mimi naomba. Mungu anamwambia enda kongamano kwa mahali fulani. Si ni 10,000 kwenda huko na kurudi. Kumbe huko ndio unaenda kukutana na sauti ya Mungu, muujiza wako. Uelewe hata future watoto wako. Sasa 10,000 ni pesa mingi, lakini ujue kile utapata kinapita 10,000. Napita nini? 10,000. Bwana asifiwe. Lakini wengi wajuangi hivyo. Sema hata mimi niende tu. Unasema mimi siendi. Sasa tu mimi nikae. Sema nai na watu wana pesa mingi. Hata kongamano kwa Rai Mombasa JCC. Mtu ana pesa nyingi ya kuharibu. Ameendea destiny yake. Ile unabii ametabiriwa. Sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So Ibrahim ambaye achukua Isaka, enda tu, jamaa akaamka tu, yeye ana shughuli zingine. Hajui kile Mungu amepanga huko mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akainua macho yake akaingia akatazama kondoo mume. Hata asikia nikwambia, hata sengine hata hivi tunapeanga Mungu anakuambia chukua kitu kiti, peleka kwa nyumba ya Mungu. Kumbe hata uletea sofa mpya. Lakini unang'ang'ana wewe na kiti hiyo mzee yako ununua sijui 1980. 1720. Bwana Yesu asifiwe. Vitu mingi. Mungu muujiza yote Mungu anataka kufanyia kwanza. Lazima unajua mkono uliyefungwa haiwezi pokea kitu. Unajuanga hivyo. Lazima uachie kile uko nacho ili uweze kuwekelewa. So watu walisha watu vitu na wameshika hivi. Bwana nipatie. Patie Bwana. Patie Bwana Yesu. Patie Bwana Yesu. Ikiwa mhubiri mwingine akisema alipea pasta moja gari, akabariki na pasta mwingine gari, akamwambia chukua hiyo ende naye. Akasema the following week alitoa kama gari 9. Mzee 2, 7 mpya. Bwana Yesu asifiwe. So tunaomba mtu Mungu vitu tumeshikunja mikono aje? Hivi. Meshikilia. Hata nasikia akisemaje? Nijaribuni na fungueni ya 10. Muone kama sitafungua madirisha ya. So ninaanza na wewe ili rudi kwa Mungu. Nijaribuni mimi. Ni hiyo pekee tumeambiwa na Bwana tumjaribu. Maana sema kwamba na mwanadamu asijaribu Mungu. Lakini sasa nijaribu muone kama sitafungua maandishi ya nini. Na hujui dirisha gani itafunguliwa. Hujui kama ni afya, hujui ni ya kibali, hujui ni ya baraka, hujui ni ya uzima. You don't know. Kwa unajua dirisha ni mahali pa siri. Unajua hiyo dirisha ni mahali pa siri. Mahali pa basi kitu kingine ya pili, dirisha ni mahali emergency. Mahali ya unakuta gari imeandikwa pale nyuma kwa dirisha, emergency door. Kwa hivyo kuna vitu unapotoa unatoa fungu la 10, kuna emergency unapatanga. Mungu anaamua kuiondoa. Kuna mahali ulikuwa uangamie. Mara kuna hii ni emergency door, tokeanga hapa. Hizi many people they don't know that. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Anasema pastor anatafuta pesa. Hii pastor anapenda. Nienda kuhubiri siku moja kule mahali kule Tanga, maeneo inaitwa Mutonga. Korogwe hapo kuna maeneo ndani somewhere hapo. Nilipoenda hakuta church haina milango na dirisha, haina kitu ya kuwekelea Biblia. So baadaye tukanunua zote. Tukaenda kwa nyumbani nikauliza pastor, mbona kanisa inakaa hivi? Ambia huku watu wanasemanga mapasta hupenda pesa sana. Sasa nikamuuliza, mlango ya kanisa ni yako ama ni ya Mungu? Umenipata? Ni yako ama ni ya? Eh? Ni yako ama ni ya Mungu? Yaani sasa hii mlango mmeweka hawa mama Karo. Si unajua nitapeleka kwa nyumba kwangu. Sasa angalia vile shetani hufunga watu macho ili kazi ya Mungu ikufe, nao wakufe mapema. Umenipata? Adui akitaka kumaliza watu wa Mungu, kile ambacho anafanyanga, anazuianga watu, wanafungangwa akili ya kupata ufunuo wa kutumikia Mungu. Silikuonyesha, weka Samueli wa kwanza 3:1. Ngoja uone. Samueli wa kwanza 3:1. Wanafungangwa akili kuanzia pasta wao mpaka washirika wote. Kusudi lake ni kuwaua na kuwamaliza wote. Sio inasema hivi. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Neno la Bwana lilikuwa ndimu siku zile. Hapakuwa na mafunuo dhahiri. Wanatumika lakini hakuna sauti ya Mungu. Wanatumika hakuna ufunuo. Hapa ndiyo kizazi ya Eli iliishia na wakafa siku moja na uzao wake. Kwa nini? Hakuna ufunuo wa kutumikia Mungu. Weka basho lingine. Weka NIV Kizungu. Hakukuwa na ufunuo. So anytime anataka kumaliza watu wa Mungu, anataka suba kama chuki kama hizo. Hey, siku hizi hakuna pesa. Hey, siku hizi pesa ni kugumu. Kwao wanakula, wanakunywa, wanavaa, wanasomesha. Hii kazi ya Mungu hawana pesa yake. Hadi the generation we are living today. Hata naangalia saa ingine kwa simu yangu, unakuta WhatsApp za mazishi ni kama 10. Za kanisa maendeleo kanisa ni kama 2. So Mungu aliwaachia mauti. Msikange tu. Simekosa pesa kufanya kazi ya Mungu. Pokeeni ya kuzika. Bwana Yesu asifiwe. The boy Samuel ministers, mtoto Samuel afanya kazi mbele ya Eli. Siku hizo Neno la Mungu lilikuwa chache, very rare, na hakukuwa na maono iliyo sahihi. Nikamwambia pastor, nikusaidie hii. Ambia watu wafanye kazi ya Mungu. Wakupotea apotea asubuhi, lakini kile Mungu anataka kifanyike kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kitafanyika. Yaani mnakaa kanisa bila mlango, bila dirisha, bila madhabahu. Tumseme watu kwani hiyo kitu ni ya nani? Si ni ya kanisa, ni ya nyumba ya Mungu. Na hata huna siku, hata iwezi toka hapa, pengine iende crusade. Ni wakati ndio anataka kote kumaliza watu. Hiyo ndio njia anatumianga. Na inapeangwa na mtu ako na influence sana. Unajua kila kanisa inakuwa na mtu ana influence yake. Ndiye anapeangwa hiyo kitu. Hata siku hizi pastor anasumbua sana. Kila Juda. Unajua kile ilifanya Judasi asiinfluence watu wengine, unajua kwa nini? Yesu aliexpose Judasi mapema. Hata alisema nimechagua 12. Moja ni shetani. So aliexpose mapema. Saa nyingine amesema ule nitakayechovya na mimi pamoja ndiye atakayenisaliti. So alikuwa anaenda akimuexpose kila mahali. Kila ndio maana hakuinfluence. Ndio maana Judasi, ule mtu aliweza Judasi kuinfluence ni Mafarisayo. Ndiye aliweza kuinfluence. Hao wengine hakuna, walimjua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo akisema ya kwamba na mtu kama huyo akemewe mbele ya watu ili wengine wakaogope. Umenipata? Ndugu mwingine ameform WhatsApp group ya kanisa akisema anataka kuchangia si pastor nini. Na pastor hana habari. Kachangwa pesa pesa pesa. Jamaa akaenda akakula pesa. Baadaye inakuja kujulikana kuna kitu pastor alikuwa amesema. Na akaingia mitini. Bwana Yesu asifiwe. Haya, turudi kwa Ibrahim. Namalizia na hiyo tuingie main service. Ibrahim akainua macho yake akaangalia, tazama kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembeni zake katika kichwa chake. Ibrahimu akaenda akamtoa ule hiyo kondoo, akamtoa awe sadaka kuteketezwa badala ya mwanae. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Sasa hii ni mara ya kwanza. Alipotimiza hiyo maagizo, sauti mara. Ndio nilikwambia itoshi kusikia Mungu sauti ya kwanza. Si nilikwambia hivyo? Unaweza kuwa kile ambao ufanye Mungu amesema usifanye. Bwana Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Sasa baada ya kujenga madhabahu nini anaambiwa na Mungu? Akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana. Sina mwingine wa kuapa naye. Ibrahim, sina mtu, mimi ni mkubwa. Nafsi yangu nimeapa. Kwa kuwa umetenda neno hili, wala kulizuia mwanao na mwana. Kulingana na Mungu hii sentence ni kama Ibrahim alitoa Isaka. Haukunizuia. Bwana Yesu. Mwanao tena wa kipekee. Kati ya ukubali sasa baada hiyo sasa madhabahu ndio Mungu anamwambia vile ataweza kumiliki. Sasa ni hapa nilikuwa nafundisha madhabahu itafanya umiliki. Ambapo katika kubariki nitakubariki, kati ya ushindisha nitakushindisha, na uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Baada ya Ibrahim kujenga madhabahu, sasa hapa anapewa siri mpaka ya uzao wake. Anaambiwa mpaka uzao wako nitakushindisha. Weka kizungu hiyo version, hiyo mstari. Nitakushindisha, nitakuongeza. Blessing au ukisikia Mungu akisema nitakubariki, nitakubariki. Na baraka za Mungu hakuna kitu tunakosanga. And multiply. I will multiply my descendants as the stars of heaven. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama nitakuongeza kama nyota wa mbinguni. Mchungaji karibu keti hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuongeza. I will surely bless you. Make your descendants numerous as the stars in the sky and the sand of the seashore. Na uzao wako pia nakwambia hivi, utamiliki malango ya maadui zao. Sasa alipojenga madhabahu ndiye anapewa siri ya kesho yake.
Mimi kuna watu wanaumianga kanisani na kusaidia kama pasta, nakwambia siku zote sitakaa na milele, utaenda Kisumu, naombea hata uende Take, kuambia uende ukaishi mpaka Dubai huko tukuje kutembeleanga, sawa? Kategoria ya watu kama hawa ambaye wakati kanisa inajengwa, anunua kiwanja, wanaamanga kanisa, hawa watu ni hatari sana. Hautaimiliki baraka za Mungu. Hautawahi. Ama unaitwa harambee kanisa fulani, sema, hiyo si church yetu. Mimi ni mtu wa rehema. Hiyo ni kiburi. Hakuna rehema, hakuna rehema mbinguni. Mbinguni wana wa Mungu atakaingia. Mnanielewa? Mnanipata? Mama Carlos umeitwa mahali na mtu na 200, mpelekee 200 ajenge nyumba ya Mungu. Inaweza kufungua akaunti ya kiroho. Kuna KCB, kuna Equity. Na unajua maana sema kwa panda asubuhi, panda mchana. Unajua gani nitakaemea? Bwana Yesu asifiwe. Sio nataka kuwa na kakati ken. Naambia watu nini nafanya watu iwe kati. Au iwe ile ndini, ile ukuta ndini kabisa. Mimi nafanyanga sisi hatusikiangi na wengine. Sisi hapana. Sisi ndio kanisa peke yake ile la mbinguni. Hizi zingine za shetani. Kwambia ukifika hapo juu umeenda. Hata uwe nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wanafunzi wetu walipita mara mtu akitoa pepo. Fire, toa kwa jina la Yesu. Akamwambia Yesu tumekuta watu mahali. Hawa watu si wakataze. Ambia hapana. Walio pande wetu. Hao kinyume chetu, yao ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufungua akaunti yako inafurika, inajaa, na nakwambia kweli, ile siku itafika kupata kitu, maana akaunti yako umewekeza, hautang'ang'ana. Unakutaka Mungu ametuma mtu anachomoa kwa akaunti. Mungu ametuma mtu anachomoa kwa akaunti. Mtu ametuma mtu anachomoa kwa akaunti. Wewe ndio unileteanga trouser 6 wewe. Si ni wewe uniletea trouser 6 huyu. Niletea trouser ngapi? 6. Acha nikushuhudie basi, je, sikia ushuhuda. Nimetoka kuhubiri Tanga. Nikapea mzee mkongwe trouser na shati. Mimi nimekuja Monday ama Tuesday kitu kama huyu. Kabla wiki haijaisha, mchungaji ameniletea trouser 6, si yako hapa. Huyu. Nilikwambia akaunti yako ile vitu unakuta huna, hujapeana. Ni wewe. Hata nawashuhudia, sina washuhudia siku zote. Huyu ndiye alinipeanga. Bwana Yesu asifiwe. So saa ingine jamani, watu wa Mungu, ukisikia pastor akikwambia fanya hivi, fanya, hasa Mungu amwambie Ibrahim chukua Isaka, tembea na yeye mpaka Moria. Kumbe kuna siri nyingine Mungu amemwekea. Wewe unataka sasa unafanya hivi upate hapo pesa papa. Hapana, ngojea, kuna vitu zingine Mungu atakusaidia nazo. Nasikia pastor akikwambia kwamba pokea roho ya kwenda Marekani, unasema mimi hata sijasoma. Unaweza kuwa unatabiriwa uzao wako, sio wewe. Pojengeni mangorofa, ende ni mpaka Amerika mlete mavitu mkiwa unasema sasa mimi hata kioski sina NAMANGA. Anaweza kuwa ni Mungu anamtumia hatabirie uzao wako. Ukiwa mzee umezeeka, Mama Jaden, utakuwa unaambia kila Jaden vijukuu wa Jaden unaambia unajua pastor alikuwa anaongeza hiyo bali, utakuwa unapanda ndege kama kwenda Kitengela. Kumbe ni mimi nyinyi mlikuwa mnipandishe ndege. Nije unaelewa? Sasa hivi unakaa una pastor, pastor mzee akili. Ile vitu ameongea mwaka huu sijui. Haipoteangi. Nilikuwa mshirika kama wewe. Pastor alikuwa atuambia hivyo. Pastor alikuwa atuambia utakuwa unapewa pesa ovyo ovyo na watu. Lini pastor? Watu gani hao wanaona ama wengine? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema nani pokeeni pesa, pokeeni manyumba, anaongea, tunasimama, tunasema amen. Tunaenda kutoa sadaka madhabahuni akitutabiria. Sijui nimewashuhudia nikamwambia na mtu ameniambia pastor acha nikununulie maziwa. Si nimewashuhudia tulikuwa na nchawa. Wala nchawa. Mtu nimekutana na mtu pale Samsam, mwambia mchungaji, nataka kununulia watoto wangu hapa mkate, acha nikununulie maziwa. Nikamwambia sawa. M-Pesa namba nikampatia. Mimi nafikiri nawekewa 100. Kuangalia 05, 5,000. Elfu pesa ya maziwa. Mama maziwa lita moja ni pesa ngapi? Elfu ngapi? Lita moja ya maziwa ni 70. Mtu amekupea pesa ya maziwa elfu ngapi? Wewe uliona maziwa lita 5 wapi? Na angenunulia nyama basi. So ile maneno ya pastor wetu, utakuwa unapewa pesa ovyo ovyo. Unashindwa huyu pastor anaambia mimi.
Hata viatu pia mbili ya viatu sina. Unaongea kuhusu nani pastor? Kumbe anaongea 20, 26, 27, 2013. Alikutabiria kwa sababu ya kesho na kunenea kwa hii madhabahu. Mungu atakupeleka mbali na kunenea kwa hii madhabahu. Utajenga nyumba watu washangae na kunenea kwa hii madhabahu. Hautalazwa hospitali, hautafanywa operation. Nimekataa. Utazeeka kwa amani. Uzao wako utaona wakienda mbali. Pokea neema ya kutawala Namanga, utawala Kajiado, utawala Kenya. Pesa ya Amerika ikutafuta ukiwa hapa. Hautaenda Amerika upate dola, itakuja hapa hapa hapa. Hautaenda Australia upate dola, itakuta nyumbani. Pokea neema ya kujenga na kumalizia. Haleluya.
Bwana asifiwe. Mchungaji anakuambia utakuwa na demand mpaka sengine hata utoshi. Na ito huko leto unauliza sasa unaongea hapa unajua fulani si wewe unaambiwa ni fulani anaambiwa. Sema mimi hiyo kata ule siko. Kumbe neno hitaji linena juu yako. Kuna kitu kingine. Just a word of God. Yaani upate mtu, mimi naambia watu, furahia uko nabii anayekutabiria. Furahia tu hata kama una kitu kingine. Anaweza amka usiku asema nabariki fulani, nabariki fulani, nabariki fulani. Bwana Yesu asifiwe. Furahia. Yaani na mtu ambaye anaweza hata onyesha mambo yako ukiwa umelala. Bwana Yesu asifiwe. Ambia na uzao wako utamiliki malango ya maadui. Sasa hii vitu watu tukifanya saa nyingine naambia unasikia Mungu anaongea watu tunueni viti kanisani, unasikia mtu anasema anayopasa anasumbua sana viti. Kumbe Mungu hii 50 yako na 100 yako ndio imefichwa milioni yako ya kesho. Lakini huoni. Maana unaona ubane, hey, si ni kule, si nifanye, si ni kule, si nifanye. Wewe unafikiri tunakuwa na pesa kupeananga hivi? Hatukuwa naye, tunatoa kile tuko nacho tukiendanga. Hata sijui jioni tutakula nini. Hata si mama anakutaka kitu kinafanya, mimi nafanya tu. Na sijui jioni saa itakuliwa na sina hata habari. Na hata si leo, tangu zamani kitu yote ya Mungu ilifanyika mahali. Yaani ni kama sikangi duniani. Hata una sense. Kwa hiyo kuna siku tutoa pesa kanisani tukaenda nyumbani na miguu. Miguu. Fair. Tumetoa mpaka fare charge. Fair. Ina make sense? Make sense. Tuwa ndugu mwingine, anaitwa Hospital. Yeye Mungu alimbariki akanunua gari Mombasa. Nikaenda kutembea Mombasa, siku moja nikamwambia, "Chukua, Mungu uko wapi?" Ambaye niko mahali fulani. Nikamwambia, "Simama unakuja kuchukua." Tukaenda. Akaniambia tulivuka Nyali Bridge. Tulivuka Nyali Bridge miguu. Panda hapa, tunavuka mara tatu na gari. Tukaenda hivi, kunywa chai Kongowea, karudi town tukakula samaki, tukarudi tena tukaenda Bamburi, tukaanza tulivuka Nyali Bridge miguu. Lazima we must punish the devil. Tukazunguka huko feri, tukazunguka. Sema kubarikiwa. Sema kubarikiwa. Na utakuwa mahali pamoja. Usikubali ndani yako uhai ukufe. Hata kama unatembea na magoti, usikubali uhai. Uwe na matumaini. Maana sababu kuna tumaini ya mtu uliokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Tena. Simama miguu yako, nimemaliza.